Leo ni wakati mwingine niko barabarani naelekea mkoani Mtwara. Dhamira ni ile ile tu ya kuendelea kuelimishana, kuelekezana na kutolea ufafanuzi baadhi ya maswali ambayo unaulizwa. Alikuja kijana mmoja kutoka Tabora ambao ni daktari, alitaka kujua kwa nini viral load inapanda wakati mstari uko wiki. Kwenye akili ya kawaida ni swali ngumu sana mtu mwenye akili kuuliza swali la namna hii, lakini ni busara kuuliza kila ambacho hukifahamu ili ukifahamu. Unaposema viral load iko juu, tafsiri yake mzigo uliokuwa ndani ya damu umekuwa mwingi wa kutosha kwenye damu, na maana hiyo kipimo kile kinatakiwa kioneshe alama nyekundu ya kwanza, kwa sababu dawa iliyokuwa ndani ya kipimo kazi yake ni kutoa taarifa damu imevamiwa au haikuvamiwa. Sasa kama inaonesha uvamizi ni mdogo, kwa maana iko wiki, kwa nini viral load ishuti? Nikamwambia ni vyema unapotaka kufanya vipimo ni lazima uwe makini ili usije ukapata majibu ambayo sio sahihi, yanaweza akamchanganya mgonjwa. Lakini swali dogo la kujiuliza, kwa nini hamwanzi kupima viral load, mnaenda kuanza kupima testi, yani kuangalia kama kwenye damu kuna kitu? Kwa hiyo kuna maswali mengi na ugonjwa takriban una miaka 40 sasa katika taifa hili, lakini bado watu hawajajua na hawajajua nini cha kufanya. Lakini kuna mzungumzaji wangu mmoja yuko Singida, alinitumia picha ya kipimo. Picha ya kipimo inaonesha mstari wake kama umekata hivi, lakini uko wiki. Akahamaki. Unajua kuna kitu kibaya kama neno positive. Positive neno baya sana, linapoteza matumaini ya safari ya maisha, linafanya mtu mawazo yake, fikira yake ifike mbali zaidi. Ogopa sana neno positive, linavuruga sana saikolojia na linaweza likakuondoa kwenye matumaini ya kuishi pale unapokumbuka tu wewe ni positive. Hakuna shujaa mwenye kukumbuka neno hilo akawa